Damu yako takatifu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, ipite sasa, ipite kwenye ardhi, ipite kwenye lango, ipite, ipite, ipite sasa, ipite kwa mtu mmoja mmoja, kila aliyoko mahali hapa akapate kuondoka na kusudi lako Bwana ambalo umekusudia katikati ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Ninaalika Roho Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli, ili ashughulike nasi, ili atuhudumie, ili aseme nasi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni tumeomba, amen. Haleluya. Kaa katika uwepo wa Bwana, kaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku yetu ya tatu ya semina yetu yenye kichwa kinachosema tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Neno letu kuu ni kutoka kitabu cha Injili ya Mathayo ule mlango wa 6 na mstari ule wa 31 hadi ule mstari wa 33. Injili ya Mathayo 6:31 hadi 33. Na Mungu anatukumbusha kwamba hatuna sababu kabisa ya kuhangaika na maisha yetu hapa duniani. Hatuna sababu kabisa ya kutafuta mambo ya hapa duniani, bali tumtazame yeye, tumwangalie yeye. Yale yote tunayohitaji atatupa, tutafute zaidi ufalme wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma kitabu kile cha Waefeso, kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4 mstari wa 11 hadi ule wa 12. Waefeso 4:11 hadi 12. Neno la Mungu linasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mungu anagawa majukumu, Mungu anagawa kazi, na anapogawa majukumu na anapogawa kazi, si ili mradi kuna kusudi. Haleluya. Anasema kwa kusudi, kwa kusudi ili aweze kuwapata watakatifu. Kwa kila kitu ambacho Mungu anakifanya katika maisha yetu kina kusudi mbele yake. Na ndio maana tunatakiwa tuangalie lile kusudi ambalo Mungu ametamani tulifanye. Manake wewe ni mwalimu. Ni kwa nini wewe ni mwalimu? Kuna kusudi ambalo Mungu anatamani kulifanye kwa wanafunzi anaoweka mbele yako. Lakini katika ile shule ambayo umepangwa kuwa mwalimu, Mungu ana makusudi na ile shule, ufalme wake uonekane katika ile shule. Bwana Yesu asifiwe. Maana katikati ya shule kuna maagenti wa kuzimu, kuna wanaotesa watoto wengine, kuna wanaoumiza watoto wengine. Lakini Mungu anapokuweka wewe, anakuweka kwa kusudi. Anasema ili awapate watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lolote lile ambalo Mungu analifanya, anapoamua kugawa majukumu, anapoamua kugawa kazi, ana kusudi katika hiyo kazi ambayo amekuweka. Na ndio maana nikakwambia kwamba Mungu ana kusudi na kila mtu anapokuja duniani. Mungu ana kusudi na kila ujauzito anaokupa. Mungu ana kusudi na kila mtoto anayeingia duniani. Lakini lile kusudi ambalo Mungu analiweka ndilo ambalo analitazama ili liweze kufikiwa. Haleluya, watu wa Mungu. Mstari wa 12 anasema hata mwili wa Kristo ujengwe. Manake Mungu anapogawa majukumu, anatazamia kuujenga mwili wake yeye mwenyewe. Anatazamia kusudi lake litimie. Anatazamia kusudi aliyoweka kwako, aliyoweka kwa fulani, kwa fulani, yote yakifanyika mwili wake utajengeka. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Soma kitabu kile cha Wakolosai ule mlango wa kwanza na mstari ule wa 20. Wakolosai 1:20. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Maana yake nini? Maana yake Yesu Kristo alivyokuja ulimwenguni, lengo ni kupatanisha vitu vyote, kupatanisha vitu vyote. Anasema kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, ikiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Haleluya! Kama Mungu anatafuta kupatanisha vitu vyote kwa nafsi yake, manake hata lile kusudi ambalo Mungu ameliumba juu yako linatakiwa lipatanishwe na Yesu Kristo katika msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa Mungu ana kusudi maalum na maisha yako, ana kusudi na mapito unayopitia. Na ili ujue kwamba Mungu ana makusudi hata kwa mapito unayopitia, angalia kusudi la Yesu Kristo kuja duniani ni ili kumkomboa mwanadamu. Na ili kusudi la kumkomboa mwanadamu lipitie, Yesu alipita kwenye mateso kadha wa kadha mpaka akafika mahali akamwambia Mungu, ikiwezekana niepuke kikombe hiki, lakini kwa makusudi yako siwezi kukiepuka, utimize yale unayotaka kuyatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutuonyesha nini hapo? Anataka kutuonyesha kujenga maisha yetu katika uvumilivu, hata katika yale tunayoyapitia tujue yamkini tunapitia hapo ili kusudi la Mungu litimilike baadaye. Maana yake Yesu Kristo asingalijua kusudi la Mungu ni nini, Yesu asingewaza nini ambacho Mungu anataka kiwe, Yesu asingevumilia mateso na tabu aliyopitia. Leo hii mimi na wewe tungekuwa ni bure hapa duniani, wala tusingekuwa kama tulivyo, tusingekuwa tunatafuta na kuongea habari ya ufalme wa mbinguni, tusingekuwa tunaishi kwa amani na furaha, kwa sababu tungekuwa juu ya mauti na mateso ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko mmoja ambaye alitembea katika kusudi la Mungu ili kusudi la Mungu liweze kutimia kwa ajili ya maisha yako na mimi. Usiogope kupita katika mapito ya adui, bali liangalie nini kusudi la Mungu liloko mbele ya maisha yako. Haleluya. Nini kusudi la Mungu baada ya mateso? Nini kusudi la Mungu baada ya mapito? Nini kusudi la Mungu baada ya vita? Nikwambie mtu wa Mungu, kusudi la Mungu amekwisha kusema kwamba halizuiliki. Nami nikwambie, mwisho wa yote hawataweza kufanya waliokusudia, maana kusudi la Mungu litatimia juu ya macho yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26, tutamwona Mungu anatupeleka katika kusudi. Tutamwona Mungu anatupeleka katika kusudi lake. Kitabu cha Mwanzo 1:26, utamwona Mungu anatupeleka katika kusudi lake. Anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Haleluya. Anasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Tazama, Mungu aliumba wanyama, aliumba ndege, aliumba bahari, alitengeneza kila kitu, lakini aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ni mwanadamu peke yake. Na mwanadamu baada ya kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu anaweka kusudi mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapo anasema ili wakatawale samaki wa baharini, wanyama wa kondeni, wakatawale. Maanake kama mwanadamu ameumbiwa utawala, ni lazima ifike mahali umuulize Mungu nini alichokiweka juu yako ili utawale na kumiliki. Maana amesema tukatawale na kumiliki. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa maneno mengine, kama hujatawala na kumiliki, ni bado una nafasi ya kumsogelea Mungu zaidi ili uweze kupokea yale ambayo Mungu anatamani utawale na kumiliki. Maanake Mungu alikuumbia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuumbia baraka kwanza, na alipokuumba akakuumba kwa sura na mfano wake. Alipokuumba kwa sura na mfano wake, akaweka kusudi ya kwenda kutawala na kumiliki. Maanake kama umeumbiwa kutawala na kumiliki, haujaumbiwa kuteseka au kuteswa au kutumikishwa, bali umeumbiwa kutawala na kumiliki. Maanake ule raha na kuishi katika furaha ya amani ya Kristo katika maisha. Ndio maana alikwambia katawale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani tuone ile kusudi la Mungu la kutawala katika maisha yetu na kumiliki katika maisha yetu. Maana Mungu alituumba kwa kusudi. Isaya 55:6.
Isaya 55 mstari ule wa 6, kitabu cha Isaya ule mlango wa 55 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, Isaya 55:6. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Ngoja niunganishe na Mathayo 4:19. Mathayo 4:19 na kuendelea kidogo. Mathayo 4:19. Ngoja niunganishe na hilo somo la Isaya. Anasema hivi, Mathayo 4:19 na kuendelea, anasema akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara akaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwapo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, akawaita. Mara wakaacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na akihubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zilienea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano wengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Wapendwa, hizi ni habari za Yesu kuwaita watu wake wakiwa wanafanya kazi za kidunia kabisa. Walikuwa wanatengeneza nyavu zao ili waweze kuvua samaki, lakini Yesu anawaambia nifuateni mimi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na pale anasema mtafuteni Bwana maadamu anafanyaje? Maadamu anapatikana. Nikwambie, ili uweze kulipata kusudi lako, ili uweze kulijua kusudi lako ambalo Mungu amekuumbia ili uliishi hapa duniani, ambalo Mungu aliliweka ndani yako kabla hajakuweka kwenye tumbo la mama yako, ili uweze kulifahamu hilo kusudi, ni lazima uchukue hatua ya kumtafuta Mungu kwa bidii. Ni lazima uchukue hatua ya kumtafuta Mungu kwa moyo. Ni lazima uchukue hatua ya kumtafuta Mungu ukiwa na nguvu. Utakapomtafuta Mungu kwa bidii, Mungu anakuwa karibu na wewe. Mungu akiwa karibu na wewe, Mungu anakuwa baba yako. Mungu akiwa baba yako, atakusikiliza kama mtoto wake, atakuhudumia kama mtoto wake, atajua mapito yako, atajua changamoto zako, atakuelekeza namna ya kutatua hizo changamoto, maana tayari yuko karibu na wewe. Atakushika, atakuongoza, maana tayari yuko karibu na wewe, na atakwambia kusudi la kukuumba, maana tayari yuko karibu na wewe. Hivyo ni lazima na tuna wajibu wa kumtafuta Mungu kuliko vitu vyote tunavyovitafuta katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii, tumekuwa tukitafuta pesa kwa bidii, lakini kitu ambacho unatakiwa ukitafute kuliko vyote ni Mungu. Ni Mungu. Mara nyingi tumekosa wakati wa kwenda kwa Mungu, tumekosa wakati wa kuomba, tumekosa wakati wa kusoma neno, tumekosa wakati wa kutafakari neno, lakini tunapata nafasi ya kukaa muda mwingi kuangalia vitu vya kidunia. Mpira tutaangalia muda mrefu, kwenye kuchati tutachati muda mrefu, kwenye mambo ya kadha wa kadha, lakini tumemwacha Mungu mbali. Ila sasa tunatamani tujue kusudi la Mungu kutuumba. Ili tuweze kujua kusudi la Mungu kutuumba, ni lazima turegee kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni. Na huwezi kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake kama haujamtafuta Mungu na ukatembea katika uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umtafute Mungu, utembee katika uso wa Mungu. Katikati ya uso wa Mungu, oh, utaona baraka za Mungu zikikufuata, maana kusudi lake litajidhihirisha katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo 1:28 hadi 31. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari ule wa 28 hadi ule wa 31. Neno la Mungu linasema hivi.
Mstari wa 28 anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkawatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini Mungu alichokifanya? Mungu akawabarikia. Kumbe wakati Mungu anamuumba mwanadamu ili amwelete duniani aweze kutawala na kumiliki vile alivyomuumbia, alimbariki. Haleluya, alimbariki. Na ndio maana nilikwambia wewe ambaye unatembea katika kusudi la Mungu, wewe ambaye unamjua Mungu, wewe ambaye umekombolewa kwa damu ya Yesu, hauna sababu ya kuomba Mungu akupe baraka, kwa sababu baraka unazo. Una sababu ya kumwambia Mungu akuongezee na kuzidishia baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuzilinda zile baraka ambazo Mungu amekubariki wakati anakuumba zisipotee. Ili kulinda zile baraka ambazo Mungu amekubariki wakati anakuumba ni kuishi katika kusudi lake. Na ili kuishi katika kusudi la Mungu, ninarudia tena, ni lazima umtafute Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali kumtafuta Mungu kwa bidii. Ni lazima mawazo yako yageuzwe. Ni lazima fahamu zako zigeuzwe. Ni lazima akili yako igeuzwe. Uwaze zaidi yaliyo mbinguni, uwaze zaidi ufalme wa Mungu, uwaze zaidi Roho Mtakatifu, uweze kusema naye, aweze kukuongoza yeye kuliko yale ya kidunia ambayo unayawaza. Haleluya. Yale ya kidunia hayatasaidia kitu chochote. Ya kidunia mara nyingi yanakuwa ni tamaa ya macho, lakini adui anakuwa ameondoa baraka ambayo Mungu amekuwekea. Wapendwa watu wa Mungu, ukitaka kujua ni kwa namna gani adui anaweza akatafuta mtu asitembee katika maono, mtu asitembee katika ahadi ya Mungu, mtu asitembee katika kila ambacho Mungu amekusudia, angalia hata kwenye Injili ya Mathayo, angalia kwenye Injili ya Marko. Wakati shetani akimjaribu Yesu, alitamani Yesu aondoke katika ufalme wake, amtumikie yeye, amsujudie, amfuate, ili shetani ashinde na Yesu aache kuja kutimiza kusudi la Mungu la kumwokoa mwanadamu. Na ni hivyo hivyo hata kwa watu wa leo. Shetani anahangaika sana ili kusudi la Mungu liondoke kwako. Lakini vile ambavyo Yesu alishinda, ndivyo ambavyo na wewe utashinda katika jina la Yesu. Shetani aliweza kumshinda adui kwa neno. Alikuwa akimjibu akimwambia imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama alikuwa anamjibu anasema imeandikwa, akamshinda kwa neno. Hata wewe hilo neno limeachiliwa juu yako, una uwezo wa kumshinda adui, ukamshinda kwa vita vya neno, na wala asiweze kuchukua chochote ambacho Mungu amekiweka juu ya maisha yako. Wewe mwenyewe unachotakiwa ni kuhakikisha neno la Mungu halikai mbali na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Unaweza ukajiuliza, ni kwa nini tutafute kujua kusudi la Mungu? Ni kwa nini? Ni kwa nini tutafute kulijua kusudi la Mungu? Ni kwa nini? Kabla hatujajua namna ya kulipokea na kulipata kusudi la Mungu katika maisha yetu, au kulijua kusudi la Mungu ni nini, mimi kama mchungaji Fina, kusudi la Mungu la kuniweka hapa duniani haswa ni kitu gani? Ni ili nifanye nini? Ni ili niishije? Ni ili nifanyie kitu gani? Ni nini? Ni kwa nini mimi niko duniani? Ni kwa nini? Ni kwa nini wengine walizaliwa na kufa siku waliozaliwa? Ni kwa nini wengine walikufa kabla hata hawajazaliwa? Ni kwa nini wengine walikufa wakiwa na miaka 2? Ni kwa nini wamekufa wakiwa na miaka 5? Ni kwa nini wamekufa wakiwa na miaka 10? Hata juzi nilikuwa natoka hivi barabarani, toyo zikagongana mbili, wakambania mtoto katikati wa miaka 12 na yule mtoto akafia pale pale. Hivi ni kwa nini wewe unaishi hapa duniani? Mungu ana makusudi gani na wewe?
Na ni kwa nini ametuweka hapa duniani? Na ni kwa nini tuko hai? Ni kwa nini? Maana yake kuna kusudi ambalo hatujalitimiza. Hebu tujiulize, ni kwa nini tunatafuta kujua? Jambo la kwanza ambalo linatufanya sisi tutafute kujua kusudi la Mungu la kutoka hapa duniani ni heshima kwa Mungu, kuona tunamtii na kufuata kusudi lake. Haleluya. Ni heshima kwa Mungu kuona tunamtii na kufuata. Hakuna kitu ambacho Mungu anakipenda kama watu wake wakitii. Haleluya. Na kumheshimu na kufuata lile kusudi ambalo yeye ametamani tulifuate. Kwa hiyo yeye mwenyewe anafurahi tukitii. Kwa hiyo ni heshima kwa Mungu wetu tukimtii na kufuata yale ambayo anatamani tuyafuate. Kitabu cha Hesabu. Hesabu ule mlango wa 27. Hesabu 27 mstari wa 20. Hesabu 27 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema hivi: nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Nawe utaweka juu yake sehemu ya heshima yako, ili mkutano wote wa wana wa Israeli wapate kutii. Kumbe anatafuta heshima yake ili aweze wana wa Israeli wapate kumtii. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anafurahi sisi tukidhihirisha heshima yake katika utii. Kwa hiyo ili tuweze, ni kwa nini tunatafuta kujua makusudi ya Mungu? Ni ili kudhihirisha heshima ya Mungu katika utii, kuliishi kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoliishi kusudi la Mungu, tunatii ile heshima ya Mungu ambayo ametupa, ule utu wa Mungu ambaye ametuonyesha, ile baraka ya Mungu ambayo ametuletea, tunaonyesha utii kwake. Kitabu cha Isaya 1:19a. Kitabu cha Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 19a. Neno la Mungu linasema hivi. Isaya 1:19a. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kumbuka kule mwanzo tumeona kwamba Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Mungu akatupa kumiliki na kutawala, akatuwekea vitu vya kumiliki na kutawala mbele yetu. Lakini anakuja anasema katika Isaya, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa yale mema ambayo Mungu ametuumbia, yale mema ambayo Mungu ametutengenezea, yale mema ambayo Mungu ametuyawekea, tutayala kama tutatii. Bwana Yesu asifiwe. Tutayala kama tutatii. Maana yake tukienda kinyume na utii, hatutakula yale ambayo Mungu ametupangia. Tukienda kinyume na utii, hatutapata yale ambayo Mungu ametupangia. Tukienda kinyume na utii, hatutaishi kwenye yale maono ambayo Mungu ametuwekea. Tukienda kinyume na utii, hatutaona zile baraka ambazo Mungu alitubariki alivyotuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo tunapoishi katika kusudi la Mungu ni kutafuta kula mema ya nchi, ni kutafuta mafanikio, ni kutafuta baraka, ni kutafuta kuishi kwa amani, kutafuta kuishi kwa furaha. Lakini ili tufikie hayo yote ni lazima tukubali kutii. Tukubali kutii. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo linatufanya tutafute kusudi la Mungu la kutuweka hapa duniani. Jambo la pili ambalo linatufanya tutafute kusudi la Mungu la kutuweka hapa duniani ni ili tuishi ndani ya kusudi lake tuliloumbiwa tuwe nalo. Ni ili tuishi ndani ya kusudi lake Mungu alilotuumbia tuishi nalo. Kwa mfano, tusipotafuta kuliishi kusudi la Mungu ambalo ametuumbia ndani mwetu ili tuliishi, maana yake hatuna sababu ya kujua ni kwa nini Mungu ametuumba. Lakini kama tunatamani kujua ni kwa nini Mungu alituumba, ni lazima tutamani kuishi ndani ya kusudi. Haleluya. Kwa hiyo kama tunatamani kuishi ndani ya kusudi, ni lazima tujue namna ya kujua kusudi hilo la Mungu lililoko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa 22 mstari wa 42.
Luka Mtakatifu 22:42. Neno la Mungu linasema hivi. Luka Mtakatifu 22:42 anasema akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Bwana Yesu baada ya kupita katika uchungu na maumivu na mateso makali, alipokuwa anakaribia kukata roho, anamwambia Mungu, kama ni mapenzi yako, kama ni mapenzi yako, basi kikombe hiki kiniondoke, walakini si mapenzi yangu. Tunajifunza nini hapa kwenye kulitafuta kusudi la Mungu? Tunajifunza kwamba hatutaki tuyaishi makusudi yetu, hatutaki kuyaishi mapenzi yetu, hatutaki kuishi vile tunavyotaka sisi tuishi, hatutaki tuwe kama sisi tunavyotaka tuwe, bali tunatakiwa tuyatafute mapenzi ya Mungu yatimie. Anamwambia wala si kwa mapenzi yangu, bali mapenzi yako yafanyeje? Yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Tukitamani mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yetu, tutajua hata zile changamoto za maisha tunazopitia ni kwa sababu Mungu anataka kutuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine mbele. Maanake Mungu akitaka kukuvusha, hata kama utapita katika kipindi kigumu, lakini lile lililo la Mungu litatimia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana Yesu alipomwambia Mungu, si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie, maanake mapenzi ya Mungu yalitimia, na ndiko ambako tunaona ya kwamba Yesu alikuja kutimiza kusudi la Mungu duniani. Maanake angemwambia mapenzi yake Yesu yatimie, lile kusudi la Mungu lisingetimizwa duniani. Kwa hiyo ukitamani utimize mapenzi yako wewe, ya Mungu hayatatimia. Haleluya, watu wa Mungu. Ukitamani utimize, kwa mfano unamwomba Mungu mtoto, si ndio? Alafu unatamani mtoto wa kiume, lakini Mungu yeye ana makusudi na mtoto wa kike kuja kwenye nyumba yenu. Ana makusudi na ana malengo ambayo wewe hujamuomba Mungu, lakini tamanio lako ni mtoto wa kiume. Ujue kabisa lile tamanio lako la mtoto wa kiume sio tamanio la Mungu, wala sio maoni ya Mungu, wala sio makusudi ya Mungu huyo mtoto wa kiume aje kwenye familia yenu. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuwa na makusudi na kila mtu anayekuja duniani. Na Mungu anapokuwa na makusudi na kila mtu anapokuja duniani, kabla hajamuumba na makusudi ya nyumba yenu, amlete mtu wa namna gani kwa sababu gani? Kama ana makusudi amlete mtu wa namna gani kwa sababu gani? Lakini wakati Mungu anatengeneza kusudi lake la kumleta mtoto wa kike kwa sababu fulani ya kuja kuibeba familia yenu, nyie mnaendelea kukataa na kutamani tamanio la mtoto wa kiume. Mtoto akiwa tumboni, Mungu ameweka kusudi la mtoto wa kike na ameweka kusudi la kuja kubeba kwenye familia, lakini wakati huo roho ya kukataliwa kwa ule mtoto wa kiume wa kike tayari inaendelea kunenewa wakati mtoto akiwa tumboni, kwa sababu uhitaji wenu ni mtoto wa kiume. Yule mtoto akija kuzaliwa, kusudi lilishakufa. Kusudi likiwa limekufa, yule mtoto hatimizi ndoto zake. Anapoacha kutimiza ndoto zake, apati mme, apati chochote, maisha yanakuwa mahangaiko, mnaona kwamba ni shida, saa zingine mnamdharau, saa zingine mnaona, lakini kusudi lake mliliua ninyi wazazi akiwa tumboni. Kwa sababu kusudi la Mungu lilishatengenezwa tangu kabla mimba haijatungwa. Lakini kwa sababu hamkulipokea, adui anakuwa anaondoka nalo. Na hapo ndipo ambapo inaotakiwa useme mapenzi yako Mungu yatimie, sio mapenzi yangu mimi yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukitamani mapenzi ya Mungu yatimie, hakika yatatimia. Na utaona nguvu ya Mungu, utaona nguvu ya Mungu, utaona kusudi la Mungu. Iko siku moja utasema, hakika nina furaha kwa kupata watoto wa kike, nina amani kwa kupata watoto wa kike. Maana utaona makusudi ya Mungu mbele yanajidhihirisha na yanatendeka. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu alimleta kwa kusudi. Haleluya. Kama Mungu amemleta kwa kusudi, ukalipokea, ukafurahia, ukalilea, ukaliombea, hakika kusudi la Mungu utaliona. Lakini kama umeanza kumjengea roho ile ambayo wewe unataka mapenzi Wakati wana wa Israeli wakilalamika sana walipokuwa jangwani, wakiwa wananung'unika, wanamlalamikia Musa, wanamwambia Musa, umetuleta jangwani ili tuje tufe. Wakawa wanadai nyama, wanaona kwamba wanapewa mana, wanapewa mikate, wanaona sio kitu. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi ya kuwapa mikate. Wakawa wananung'unika, wanasema ni heri tungebaki kule utumwani kuliko huku jangwani ambako umetuleta. Biblia inasema Mungu aliwapa walivyotaka, lakini alidhoofisha roho zao. Yaani kila ambacho kilikuwa tamanio lao Mungu aliwapa, lakini baada ya kuwapa kuna kilichotokea, roho zao zilidhoofika, adui alichukua nafasi. Na ndio maana wana wa Israeli wengi walifia jangwani, hawakufika Kanaani kwa sababu adui aliteki place badala ya Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Tukitamani kujua kusudi la Mungu katika maisha yetu, ni lazima tumwachie Mungu ajidhihirishe katika maisha yetu, na sisi tumpangie Mungu afanye nini katika maisha yetu. Nilikwambia jana kwamba yamkini wakati Mungu alimwacha bila kupata mtoto Elizabeth kwa muda mrefu, pengine angeweza akafanya vitu vya ajabu, pengine angeweza akawa mzinzi, pengine angeweza akatenda mambo ambayo hayafai, lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi la kuja kumbebesha mtumishi wake. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kuna vitu ambavyo vinaweza vikachelewa kwenye maisha yako. Vinavyochelewa kwenye maisha yako, usikimbilie kufanya kwa akili zako. Subiri kusudi la Mungu, na siku ya kusudi la Mungu litafika. Siku ya kusudi la Mungu likifika, muujiza wako utaupokea katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Muujiza wako utaupokea, muujiza wako utauona, kusudio la Mungu utaliona. Waibrania 10:7a. Kitabu cha Waibrania mlango wa 10 mstari ule wa 7a. Waibrania ule mlango wa 10 mstari wa 7a. Neno la Mungu linasema hivi. Waibrania mlango wa 10 mstari ule wa 7a. Anasema, ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi ya Mungu. Anasema hivi, amekuja katika gombo la chuo ili, kwa sababu ameandikiwa, ili ayafanye mapenzi ya Mungu, sio ayafanye mapenzi yake. No. Mwandishi anazungumza, anaelezea vizuri kabisa kwamba anaenda kwenye gombo la chuo, yaani kujifunza, kwa kuwa ameandikiwa. Akishayajifunza yale ambayo ameandikiwa, linalofuata ni ili aweze kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, sio afanye yaliyo mapenzi yake, sio afanye yaliyo makusudi yake, afanye yaliyo makusudi ya Mungu katika maisha yake. Haleluya! Kwa hiyo ukitamani kufanya yaliyo makusudi katika maisha yako, utatamani kujua ni kwa nini Mungu amekuumbia kusudi ndani mwako, ni kwa nini Mungu ameweka kusudi ndani yako, na hilo kusudi aliyoweka ndani yako ni ili iweje, na ni lipi hilo kusudi ili uweze kulitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wakati mwingine shetani huwa anahangaika na kusudi aliloweka ndani ya watu wake, ndani ya watu wa Mungu. Anahangaika ili aliondoe, anahangaika ili alichukue. Akifanikiwa kulichukua, manake hawezi kuvuka. Yesu baada ya kukamilisha kuteswa, kuonewa, kusumbuliwa na shetani, shetani anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu, simama jirushe chini. Lakini baada ya Yesu kushinda, tunaona nini kilitokea? Kilichotokea ni kwamba Yesu alichukua funguo za uzima na za mauti. Kwa hiyo yeye ndiye aliyechukua funguo za uzima na za mauti baada ya kushinda. Nikwambie mtu wa Mungu, katika vita unayopita, baada ya kushinda, hapo ndipo kusudi la Mungu linajidhihirisha. Maana Yesu asingeshinda, asingekuwa mtawala mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akashinda, na ndipo ambapo akachukua funguo. Kwa hiyo yeye ndiye akawa mtawala na mmiliki. Shetani akakaa kando. Kwa hiyo shetani anajaribu ili aweze kuchukua nafasi yako, Lakini shetani anapojaribu aweze kuchukua nafasi yako, wewe kama wewe bado una nafasi ya kumshinda shetani. Haleluya. Nafasi ya kumshinda shetani ni wewe kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tunaenda kumaliza Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18. Kitabu cha Ufunuo ule mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema Yesu anadhihirisha. Nisome hapa maana hizi Biblia. Ufunuo 1:18. Ufunuo 1:18 anasema katika mstari wa 18, neno la Mungu linasema na aliye hai, anasema na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama nili hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Yesu anajionyesha wazi kabisa ya kwamba pamoja na kufa, pamoja na kuteswa, pamoja na kuumizwa, sasa yeye ndiyo mmiliki, ana funguo za uzima na funguo za mauti na funguo za kila eneo. Yeye ndiye anayetawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu yuko kwa ajili yetu na anatamani tujue kusudi alilotuumbia hapa duniani ili sisi tuweze kuishi kusudi lake na mwisho wa siku tuweze kupokea baraka za Mungu. Katika Injili ya Mathayo 4:16, ya Mathayo 4:16, neno la Mungu linasema hivi. Injili ya Mathayo 4:16. Mathayo 4:16 anasema watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Haleluya! Watu wale waliokaa katika giza, wale waliokaa katika shida, wale waliokaa katika tabu, wale wale waliosemwa hawafai, wale wale walioonekana wanyonge, wale wale walioonekana si chochote si lolote, wale ambao watu walikuwa wakiwatazama watoto wao wanawadhihaki, wanaona sio kitu, au ndio ambao wanasema nuru kuu imewazukia, maana wamekuja kuokolewa na Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Bado nafasi ya Mungu iko kwa ajili yako. Nafasi ya Mungu iko kwa ajili ya familia yako. Nafasi ya Mungu iko kwa ajili ya watoto wako. Na tazama, Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake hata mmoja akapotea. Na hata wewe hata kuacha upotee hata wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda umekimbia. Ninatamani tukaombe. Natamani tukaombe. Unajua tunaweza tukaishi lakini tunaona mambo tunayaona ni ya kawaida. Natamani tuombe kama mwanzo tu leo, lakini kesho tutaomba kwa undani. Ninatamani kesho uje na mtoto wako. Kama amewahi kutoka shule, njoo na mtoto, njoo na kijana wako. Tutaenda kuwaombea watoto kesho kwa mzigo. Tutaenda kuwaombea vijana kwa mzigo. Na usimlete mtoto tu, muandalie mtoto sadaka. Sikia nikwambie, miezi miwili iliyopita mtoto wangu alitoka shuleni, akaniambia, akaja akasema mwalimu wetu amepigiwa simu na mwalimu wa shule fulani, akamwambia naomba uambie watoto wako watembee makundi makundi barabarani, wasitembee mmoja mmoja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu watoto wa hiyo shule wawili, tena wakubwa wa kidato cha pili, walikuwa wakitembea wako wawili, wakavamiwa na kundi la vijana waliobeba silaha, wakawachoma visu vya tumboni, wakang'ofoa figo wakiwa watoto ni wazima, wakaondoka na figo, wakaacha wale watoto wanakufa pale. Wewe hujajua vitu vinavyoendelea, na hiyo unakuta ni roho ya adui. Hiyo ni roho ya adui inatembea. Hiyo ni roho ya adui inatembea. Siku hiyo mtoto wangu akaja nyumbani akaniambia, mama, kule shuleni wakati sisi tunakula mandazi, kuna watoto wanakula nyama. Wakati sisi kwenye vikombe vyetu kuna chai, unaona kuna watoto wana damu na wanakunywa damu. Maanake hao watoto kuna maajenti wako shuleni wanalishwa nyama za watu, wananywesha damu za watu.
Wanatumikishwa lakini wazazi hawajui, wanatumikishwa pasipo wao kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku watoto wanakuja kuishia kwenye mambo ya ajabu au kwenye mauti, lakini wewe hujui. Wewe umempeleka mtoto shule, unatafuta hela tu, unampeleka mtoto shule, lakini hujui kinachoendelea. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, siku hizi watu wamekaa wanashuhudia mauti za watoto, mauti za vijana, wanaona ni vitu vya kawaida kabisa. Lakini adui amejikita katika kuua uzao ujao, katika kuua kizazi kijacho. Biblia inasema enendeni mkazaane, muongezeke, mkaijaze nchi ili muweze kutawala na kumiliki. Huo utawala ambao Mungu anawapa watu wamiliki ni akina nani kesho na kesho kutwa wanamiliki? Ikiwa kwamba una watoto wawili, mmoja alishakufa, una watoto watatu, wawili walishakufa, wanakatishwa maisha na adui tu, wanakatishwa maisha na adui tu, na unaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini inawezekana sio kitu cha kawaida. Ni kwa sababu hatukujua makusudi ya Mungu kwa watoto, ili tukawekea ulinzi katika kusudi la Mungu. Adui akigundua ndani ya mtoto wako kuna kitu, anaanza kuhangaika naye. Wakati adui anahangaika naye, wewe hujui kuna kitu, shetani anajua. Wewe hujaona, shetani ameona. Kwa hiyo shetani anaanza kushughulika na kilichoko ndani ya mtoto wako. Mwisho wa siku anazidiwa, mtoto anakuwa kitu cha ajabu. Mwisho wa siku anapoteza maisha, lakini wewe hujui. Nitagawa bahasha pale. Naomba umlete mtoto. Ukishindwa mwekee sadaka. Kesho utasimama kwa niaba ya mtoto. Tunatamani tuone ulinzi wa watoto. Tunatamani tuone ulinzi wa vijana. Tunatamani kusudi la Mungu alilomleta nalo mtoto duniani lisipotee. Ile kusudi la Mungu alilomleta nalo kijana duniani lisipotee. Aweze kutimiza yale ambayo Mungu ametamani ayafikie. Aweze kukaa na kufurahia yale ambayo Mungu ametamani ayafurahie. Nitaziombea hizi bahasha, tutazigawa. Lakini baada ya kuomba maombi haya ambayo tutaanza leo. Leo tutaanza kuomba kwa ajili ya ulinzi wa watoto pamoja na vijana. Lakini kesho tutawaita madhabahuni, tutaomba kwa mzigo pamoja na sadaka mbele za Mungu. Tutalia na Mungu. Mungu atamlinda mtoto huko aliko kwa jina la Yesu. Mungu atamlinda huko aliko kwa jina la Yesu. Leo nilikuwa naangalia hapa kwenye simu, kuna mtoto kama huyu yuko na anko wa gari ambaye anawapeleka shuleni. Kwa hiyo anko yeye anafanyaje? Anamfanyia mtoto vitendo vya uhuni. Wako wanafanya vitu vya ajabu, lakini wazazi hawajui mtoto yuko shule. Lakini hayo yote yanaweza yasifanyike kama utakuwa umemzingira mtoto wako kwa ulinzi wa damu ya Yesu. Kama unamzingira mtoto wako kila mara kwa ulinzi wa damu ya Yesu, unamzinika mtoto wako kwenye madhabahu iliyo hai, unamwekea mtoto wako sadaka, hakika adui hatamweza. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu atakuwa anamkumbatia, Mungu atakuwa anamlinda. Tusimame tumwabudu Mungu, na katika kumwabudu Mungu tutaingia mbele za Mungu, tutaomba kwa ajili ya watoto, utaomba ulinzi wa Mungu, lakini kesho tutaomba kwa mzigo kwa ajili ya watoto na vijana.
Yes. Ninataka niguse pindo lako Yesu, lini utapita kwangu? Tuimbe lini, lini utapita kwangu? Yesu, lini utapita kwangu Bwana?
Mbele zako Yesu, kwa ajili ya watoto wa nchi ya Tanzania, kwa ajili ya watoto wa mkoa wa Arusha, kwa ajili ya watoto wa mikoa yote, kwa ajili ya vijana wa nchi ya Tanzania. Tunaomba rehema, tunaomba toba kwa ajili ya maovu yote Bwana ambayo yanatendeka kwa watoto, kwa ajili ya maasi yote Bwana ambayo yanatendeka kwa vijana. Pengine tumeacha lango, pengine tumeacha makusudi, pengine hatujasimama upendavyo, pengine tumeacha nafasi, pengine tumeacha njia, pengine tumeenda Bwana tofauti na unavyotaka. Adui akafanya mateka, adui akafanya mateka, adui akafanya mateka. Pita kwenye hizo shule, pita kwenye hivyo vyuo, pita Bwana Yesu katikati ya nyumba, wanapokuwa barabarani. Tunalia kwa ajili ya watoto, tunalia kwa ajili ya vijana, tunaita ukombozi wa watoto, ita ukombozi wa watoto, ita ukombozi wa watoto, ita ukombozi wa vijana, oh, ita ukombozi wa watoto. Ripo ripo, Baba tunakuita Yesu, tunalia kwa ajili ya watoto Bwana, kwa ajili ya watoto Mungu, hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza zinazotupwa kwa watoto, zinazotupwa kwa vijana, vifungo kwa watoto, vifungo kwa vijana, hizo roho za kuwafuatilia watoto, e Bwana, uharibifu wa kila namna unaofanyika kwa watoto, tunakaa kinyume, tunakaa kinyume, tunakaa kinyume hizo roho za watoto. Mungu zilinde, Yesu zilinde, Yesu zilinde hizo mauti za adui walizotengeneza kwa watoto, walizotengeneza kwa vijana, ili kuwa uzao wa kesho, ili kuwa uzao wa kesho. Tunageuza vita, tunageuza vita, geuza hivyo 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 vita. Havitakuwa kwa watoto, havitakuwa kwa vijana. Hivyo vita vya adui alivyovipanga kwenye ulimwengu wa roho, alivyovipanga kwenye ulimwengu wa mwili, alivyojiwekea makao, alivyojiwekea hivyo vyao, hivyo vitu alivyojiwekea kwa ajili ya uharibifu. Piga hiyo roho ya uharibifu, piga roho ya uharibifu, pita kule shuleni, taja shule anayosoma mtoto wako, taja jina la shule, ikomboe hiyo shule, achilia damu ya Yesu. Taja hivyo vyuo wanavyosoma, achilia damu ya Yesu. Taja maeneo anayofanyia kazi, achilia damu ya Yesu kwa huyo kijana wako. Kata hiyo roho ya mauti, kata hiyo roho ya kuzimu, kata hiyo roho ya kutumikishwa, kata hiyo roho ya kuonewa, kata hiyo roho, hiyo roho, ikata hiyo roho, kata kwenye ulimwengu wa roho, kata kwenye ulimwengu wa mwili. Ripokoria tunabatilisha ufalme wa giza, tunabatilisha ufalme wa giza, tunabatilisha ufalme wa giza, tunageuza vita malangoni. Muujiza lililoachiliwa kwa ajili ya mauti ya watoto, kwa ajili ya mauti ya vijana, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Hiyo roho iliyochomwa, hiyo roho iliyochomwa ya kichawi na kishirikina kwenye hiyo shule, tunageuza vita, tunageuza vita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hivyo vita vilivyoachiliwa kwenye hiyo shule, yamkini ni mtoto wako anatafutwa, lakini leo mtenge, leo mtenge huyo mtoto, leo mtenge huyo mtoto, leo mtenge huyo mtoto. Hata kama alikuwa anatafutwa, mwambie adui ameshashindwa, mwambie shetani ameshindwa, mwambie shetani ameshindwa, mwambie haiwezekani tena, mwambie haiwezekani tena. Toa neno la Mungu kwenye shule zote, toa neno la Mungu kwenye maeneo ya vyuo, toa neno la Mungu kila kona Tanzania. Komboa watoto, komboa watoto, komboa vijana, wakomboe, wakomboe, wakomboe vijana, wakomboe kwenye giza, wakomboe kwenye vifungo, maana Yesu ameshuka, nuru kuu imeshuka, nuru kuu imeshuka, nuru kuu imeshuka, nuru kuu imeshuka ya kuondoa giza, nuru kuu imeshuka ya kuondoa giza, hiyo nuru kuu imeshuka ya kuondoa giza. Piga hilo giza, piga hilo giza, piga hilo giza. Komboa watoto wako, komboa watoto wa jirani, komboa watoto wa Tanzania, komboa watoto wa Tanzania, komboa watoto, wakomboe, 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 wakomboe kwa damu ya Yesu, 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 komboa watoto, kwa damu ya Yesu, wakomboe watoto, kwa damu ya Yesu, wakomboe watoto, kwa damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia shuleni, achilia damu ya Yesu, achilia njia panda, achilia damu ya Yesu kwenye mipaka ya Tanzania, achilia damu ya Yesu kwenye mikoa ya Tanzania, achilia damu ya Yesu kwenye mikoa ya Tanzania, kwenye miji ya Tanzania, kwenye wilaya za Tanzania, achilia hiyo damu ya Yesu, achilia hiyo damu ya Yesu, hata kwa waganga wa kienyeji, mtoto yoyote atakayepelekwa, hiyo damu ikatae, huko kwa wachawi, huko kwa waganga, huko kwa washirikina, huko kwa magente, damu za watoto zikatae, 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 zikatae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amenenewa atasoma, atasoma na zaidi ya kusoma. Wamesema hatafaulu, hatafaulu. Sasa walisema tuone kama ataenda, bila ataenda, maana yuko mkombozi, maana yuko mkombozi, maana yuko mkombozi, maana yuko mkombozi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea hiyo nguvu ya ukombozi kwa watoto wako, hiyo nguvu ya ulinzi kwa watoto wako, hiyo nguvu ya ulinzi iende kwenye nyumba yako, iende kwa watoto wako, iende kwa familia yako, iende, iende, hiyo nguvu ya ulinzi ipite, ipite anakosoma mtoto wako, hiyo nguvu ya ulinzi ipite na akapate kuona uadui wa kila namna unaotendeka kwake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka juu ya vijana wa Tanzania, aliyo na mamlaka juu ya watoto wa Tanzania, tunawadhabihu kwako Bwana, tunawaachilia kwako Bwana, tunawasha moto, tunawasha moto katikati ya vita vya watoto, katikati ya vita vya watoto. Wengine wamenenewa hawatasoma, wengine wanarudishwa nyuma, wengine wanaibiwa akili zao, wengine wanaibiwa fahamu zao, lakini Mungu wewe unajua kuwakomboa watoto wako katika jina la Yesu Kristo.